Habari za alasiri. Nimefika hapa kwa ajili ya kupresent hii mada, how to win customer loyalty. Siku za karibuni nilienda kwenye ofisi za CH Design kukutana na CEO wao, tukaongea baadhi ya mambo fulani hivi. Tuliongea mambo mengi ambayo hatukuwahi kuongea kabla, lakini kuna jambo moja la msingi ambalo alisema ikanifanya niweze kufikiria hiki kitu kuja kukipresent hapa kwenu. Alisema kwamba madhila ambayo tunayapitia sasa hivi si kwa sababu Mungu amekadiria hivyo. Ni Mungu amekadiria hivyo, lakini ina maana kwamba kuna dua ambazo zimebadilisha kadari kutokana na watu wengine ambao wamewafanyia mambo fulani mema au mabaya. Na yale mabaya mema ambayo unayapata ni kwa sababu watu wanakuombea sana wewe, si kwa sababu wewe unaswali sana au unaomba dua sana. Ina maana kitu ambacho utamfanyia mtu leo kitakuwa na athari kwa kesho yako, lakini ambacho unakifanya leo labda kiliathiriwa na jana yako ambayo uliifanya, ambayo kwenye sisi walimu tunasema kuna kitu kinaitwa proactive effect and retroactive effect kwenye tasnia ya ualimu. Sasa kutokana na hivyo nikaona kwamba sisi tunaweza tukawin customer loyalty kupitia leo yetu sisi kama wafanya biashara, ambapo nikasema nikaona kwamba ni jina wazo how sympathy, empathy and compassion can add your company value to the customer. Ni kwa namna gani huruma yako au namna unavyomchukua mteja kwa mara ya kwanza anapokuja kwenye biashara yako inaweza ikakufanya upate ule uaminifu wa mteja, aweze kuwa ni mteja wako mara kwa mara baada ile mara ya kwanza, aidha aje mara kwa mara au akutafutie wateja wengine kupitia ile huduma yake ambayo ulimsaidia kwa mara ya kwanza. Tutatumia mifano ya uhusiano wa mwalimu na mwanafunzi kwa sababu nilisema kwa taaluma mimi ni mwalimu, tuweze kuelewana, japo nitatia mifano mingine ili mradi tu tuweze kuelewa kwa zaidi. Nasema kushinda customer loyalty au loyalty ya mwanafunzi ni kitu muhimu katika swala la ualimu, kwa sababu hii inasababisha au inaongeza ule utayari wa mwanafunzi kuweza kuwa tayari kuweza kuisifia au kutoa biashara, kuisifia au kumsifia mwalimu nje ya watu na kutoa referral mbalimbali ambazo zitaweza kuleta sifa nzuri kwa watu wa nje ambao hawakutambui. Na ili uweze kufanya hivi, lazima uweze kufanikiwa kwenye one to one communication, uweze kujua mtu wewe ukiwa na mtu mwingine mmoja, vipi mnaweza kufanikiwa kwenye kuzungumza. Sasa kupitia haya, ili uweze win one to one situation, I mean connection, communication, lazima ujue sympathy ni nini, empathy ni nini na compassion ni nini. Sympathy anasema ni ile act ambayo unakuwa unaelewa somebody feelings, you just understand. Mtu anakuambia kitu chake unaelewa kwamba, kwa mfano nilisema, nilitoa wazo la bajaji hapa, kwamba nataka nipate bajaji mchango na mchango. Watu wakawa wameelewa kwamba nataka bajaji, basi ameelewa. Hakuna chochote chofanya zaidi ya kuelewa. Na akawa amekaa na judge, bajaji milioni 10, hapo ataona sina hela kiasi gani? Hatuwezi kumpa milioni 10. Yani ameelewa kwa upande wake. Hii ni sympathy. Lakini hii unaweza ukamfuata mtu ukamwambia, bwana, nimeelewa, nitakusaidia kitu fulani. Au kwa mfano tukija kwa sisi walimu, mwanafunzi anaweza akaja akwambia, mwalimu, mimi naumwa kichwa. Ukamwambia, ah, kichwa, pole sana. Huwa kichwa kinauma. Mungu atakuafu. Umeelewa, haukutoa msaada wowote, lakini kule kuelewa na kuonyesha kwamba umeelewa, mtu inaweza ikamjengea kwamba huyu mtu ni kiasi gani anaona umuhimu wangu kwake. Lakini hii kwenye sympathy hii haimzuii mtu kuweza kujudge kile ambacho wewe umekileta. Ina maana kwa mfano baada ya kutoa wazo la bajaji ndiye alisema, kwa nini useme laki moja laki moja watu tukachanga wote? Ya maana yeye amejudge, kwa nini sio laki moja laki moja? Hakutoa milioni 10 kwa pamoja, lakini ameelewa ile kufuata na kuniuliza kwa nini hii imekaje kaje. Hiyo ni sympathy. Ya pili ambayo inabidi tuiangalie ni empathy. Empathy hii tunasema feel like someone else feel. Wewe una feel baada kama anavyofeel yule mtu mwingine. Sympathy unaelewa tu alafu inapita, lakini empathy unaanza kufeel kama vile ambavyo mwingine amekufeel. Ikitoka kwenye mfano huo wa bajaji, Ndele alikuwa ameelewa, lakini naweza kusema mtu ambaye alifeel kama ambavyo mimi nilifeel, naweza katoa mfano wa Zaharan na Twaha ambao wao walinifuata na walionyesha moyo kwamba pengine wangekuwa kwenye nafasi fulani wangeweza kufanya kitu fulani kwa iko kitu. Ndio maana wamefeel kama wangekuwa kwenye anga yangu ya kuhitaji bajaji wangeweza kupush kitu fulani pale, lakini kwa sababu hawana, just wamekuwa wamefeel. Na hii haishi kwenye kuelewa, unatamani kile kitu uweze kufanya kiende beyond katika namna ambayo wewe una uwezo nao. Na kwa mfano wa walimu na wanafunzi, mwalimu wanafunzi akaja, mwalimu, naumwa kichwa, kwambia ah, unaumwa kichwa eh, tangu muda gani? Kwa sababu gani? Kwa nini unaumwa kichwa? Ulilala, ulichelewa kulala au hivi? Maana unaanza kufikiria, utafuta ile sababu ya kuumwa kichwa, na mwisho unamwambia ah, Naelewa kichwa kinauma sana, hasa ukinywa maji mengi. Yani you just understand, una feel kama vile ambavyo yeye angekuwa anaumwa. Na mwisho tunaenda kwenye compassion. Hii compassion ina go beyond kufeel. Ina maana baada ya kuunderstand kuwa someone anaumwa, sasa una act kutaka kumsaidia katika ile hatua yake ya kumsaidia ya shida ambayo aliyokuwa nayo. Narejea mfano bajaji tena, kwa sababu kuna watu ambao hawakuonyesha kitu, kuna watu ambao walishow sympathy kama CM, Ndele, Isa Baruti. Kuna watu ambao wali show compassion kama ambaye nilimpata mmoja mpaka sasa hivi. Nategemea kwa wageni waliokuja leo nitampata wa pili ambaye atashow compassion, atataka kusaidia zaidi ya hapo. Ambaye nilimpata kwa bahati mbaya, apata dharura, anaitwa Yahaya Kilima. Aliniambia wazi, siwezi kukusaidia. Yani sina pesa ya kukupa milioni 10, lakini kuna mtu nafahamu anahusu masuala ya bajaji, hem tumpigie tuone anakusaidia kiasi vipi. Ya maana alionyesha, alivaa viatu vyangu na akaonyesha nia kutaka kunisaidia nipate kile kitu ambacho nakihitaji. Ina maana hii ni compassion. Una feel kama mtu anavyo feel, lakini pia una go beyond kutaka kumsaidia katika ile namna ambayo yeye anapitia. Tukija kwenye swala la walimu ambao tulisema tutatolea mfano, mwanafunzi anakuja, "Mwalimu, naumwa kichwa." "Ah, unaumwa kichwa eh. Umetumia dawa?" "Hapana." "Shika 500 au 1000 kanunue dawa." Ina maana umefeel vile anavyo feel, then umemtoa msaada kwa yule aondoke. Ina maana hii ina athari gani? Mtu unavyomsaidia inakuwa kama umeweka benki au umeweka kwenye bohari ule msaada wako. Siku yoyote akiwaza swala lile likimtokea tena, atakumbuka nilienda kwa mtu fulani akanisaidia. Nikitoa mfano huu kwa wateja wetu ambao tunahusia kwa masuala mengine, kwa mfano CH Design, anaweza akaja mteja, "Nataka unidesignie logo, nina kwa 100,000." CH Design alisema 300,000 kwa post tatu kwa wiki. Wewe ukamwambia, "Ah, naelewa huna pesa, lakini hii 100,000 nitatolea post mbili, ni posta mbili badala ya tatu kwa mwezi." Na maana umeelewa hali yake na umetend kumsaidia. Ina maana siku atapokuwa na 300,000 atataka atoe zaidi. Ina maana kama ungekataa, ina maana ungempoteza mteja na asingeweza kukupeleka kwa wengine. Sasa tuangalie kwa kiasi gani hizi sympathy, empathy na compassion zinaweza kutusaidia sisi kwenye kuwin customer loyalty. Na hii customer loyalty sio kwa yeye kuweza kuja tena tu kwako, pia ni kukusaidia kupata wateja wengine wapya ambao haukuweza kuwapata kabla. Kwa sababu mwanzo nilikuwa na mteja wa pikipiki ambaye alikuwa ni Zaharan, lakini alivyonileta Fikrah Summit nikaweza kupata mteja mwingine ambaye ni CM. Nategemea nitapata wengine, hasa nikiwa na bajaji. Yaani naamini hivyo nitabeba wengi kwenye bajaji. Jambo la kwanza na la msingi ambalo sisi kama wafanyabiashara inabidi tuliweze kulifahamu, ya kwanza, to prioritize student experience. Tuweke priority kwamba hapa natumia student, lakini ninaweza mkaka customer ili tuweze kuelewana. Uweke kipaumbele uelewa wako kwa wale wanafunzi au uweke kipaumbele uelewa wako kwa wale wateja wako. Utaweka kipaumbele kwa namna gani? Kwanza, learn their names. Hakikisha majina yao unawatambua. Yaani huwezi ukawa unahudumia wateja lakini majina yao hawajui, unamuita "Ah, bosi." Yaani ukimuita mtu kwa jina lake anaonyesha kwamba umemvalue kwa kiasi kikubwa sana, tofauti na kumuita bosi, "Ah, wewe jamaa." Maana ukijua majina yao itakuwa ni rahisi wewe kuweza kucommunicate nao. Pia ujue hobi zao, wanapenda nini, lakini pia jua zaidi kuhusu maisha yao nje ya kazi, japo si lazima, lakini ni muhimu. Hii itasaidia kwamba ina show wewe unajali kwa namna fulani kwa huyo mtu ambaye una show sympathy. Lakini pia understanding their goals and learning style, uelewe malengo yao kwako wewe ni nini. Anakuja kwako anataka utengeneze poster, lengo lake ni poster au lengo lake ni kubrand biashara yake? Kwa sababu kuna mtu anaweza kaja, "Nataka utengeneze poster," just poster tu aonekane kwa watu, lakini mwingine poster ni kwa ajili ya biashara yake. Ndio maana sababu uvae viatu vyake, utengeneze poster nzuri ambayo yeye atafanya auze na aje tena kwako. Tukija kwenye mfano huu, naomba nitolee mfano hapa kujua malengo yao. Niliwahi kupata ajira kwenye shule moja hivi inaitwa Chamazi Islamic. Nilikuwa nipewa form 2, mwalimu wao alikuwa anaitwa Madam Salma. Alipata ujauzito kwa bahati mbaya, hakuwa na mwalimu. Kwa hiyo nikachukuliwa pale kama part time niweze kuwafundisha wale wanafunzi walikuwa form 2. Nilipofika pale nikajua majina yao, nikaita wanafunzi wote moja moja, nikamuuliza, "Wewe unataka kufanya kitu gani? Unataka kufanya kitu gani?" Kulikuwa kuna wasichana wawili walikuwa ni wa asili ni Waarabu, mmoja anaitwa Sumaiya, mwingine anaitwa Kauthar. Sumaiya alikuwa na akili sana darasani, alikuwa anafanya vizuri. Kauthar alikuwa ni anafanya vibaya. Sumaiya akaniambia, "Mimi lengo langu nataka niwe daktari." Nikamwambia vizuri. Kauthar akaniambia, "Mimi lengo langu nataka niolewe." Aliniambia hivyo, "Nataka niolewe." "Kwa nini unataka kuolewa?" Akaniambia, "Kwa nini usisome?" Nikamwambia, "Mume wangu atasoma, mimi nikiolewa hamna shida." Nikamwambia sawa, nimekuelewa. Nikawa nikiingia darasani naambia, "Jamani wote fungueni madaftari yenu, Kauthar lala." Wakawa nasoma, kisha dakika 10 mwishoni naambia Kauthar nyingine lala, Kauthar inuka. Tuanze kuongea masuala ya ndoa sasa.
Sasa nimesema mbele za wenzake ikawa kama inamkereketa. Mwalimu, kwa nini swala la ndoa? Sema nataka kuolewa wewe. Mbona nakwambia swala la ndoa? Ah, mimi nataka kusoma, nataka kuwa nani? Akasema nataka niwe engineer. From there akaanza sasa kutaka kusoma sasa. Ndio maana swala la ndoa akawa amelitoa. Ndio maana kama nisingejua shida yake nini, lengo lake nini, nisingeweza kumsaidia kwenye hii engo. Kingine kwenye hapa ku prioritize, nasema create opportunity for them to connect each other. Tafuta namna wao waweze kuunganika kwa pamoja. Hii utaweza kuweka maclub, yani nikisema club zile vikundi vya kuweza kufanya michezo, festival na kadhalika. Kwa sababu hii itajenga kujuana na kuwa karibu nawe, kwa sababu wanafunzi wanapenda mtu ambaye ipo nao karibu kwa muda wote. Enhance high quality value and service. Hakikisha unatoa service iliyo juu, ambayo hapa utakuwa na systematic and faithful appreciation. Mtu ambapo anakuwa anapatia kitu fulani, hakikisha una acknowledge kuwa amepatia iko kitu, kwa sababu uki acknowledge, watu tunapenda reputation, tunapenda sifa, kusifiwa. Kwa hiyo akiona amesifiwa, anajua mtu fulani ameheshimu kazi yangu, ngoja nifanye vizuri kwa ajili ya yule mtu. Kwa hiyo hii pia italeta nafasi nzuri. Pia introduce loyalty programs, toa free bonus kwa watu, toa discount and gift. Mteja anaweza akaja kwako, labda nataka unifungulie bima, bima ni shilingi 50,000, bwana toa 45,000. Ukimfanyia vile, akili ya mteja yeye anavyoamini kwamba hapa ni 45,000, kila siku utakuja kwa 45,000. Siku hata siku ukimpandishia kwamba 50,000, yeye atakuwa kashazoea kwamba wewe ni mteja wake, haumpandishi kwa sababu ya tamaa, isipokuwa ni katika namna tu ya huduma zimepanda, na hii itaweza kusaidia pia. Publicize their success after their approval, ikiwa watakubali, yatangaze mafanikio yao, ikiwa watakubali, kwa sababu wengine hawapendi kwenda kwenye mitandao. Kwa hiyo utatangaza mafanikio yao ili mradi waweze kuwa known kwa watu na wajione kuwa wamefanya kitu fulani kwenye hiyo sekta husika au sehemu husika. Na maana hata sisi kwenye ualimu huwa tunatangaza, tunawapa zawadi mbele za wanafunzi wote. Maana pale tuna publicize kitu chao. Kingine, una deliver proactive engagement. Hapa naeleza kwa kifupi kwamba hakikisha hiki unachokifundisha au unachokitoa kiwe relative na kile ambacho unakihitaji. Kwa maana kwamba kwa mfano nafundisha history, nijaribu kuhusianisha history inayofundisha na kile ambacho kipo kwenye maisha yake ya kawaida. Ndio maana nikifanya hivyo nitakuwa nime take attention yake kwa ukaribu zaidi kwa kufanya kulipenda somo. Na kitu kingine hapa, hakikisha unakuwa passionate na kile ambacho unakifanya. Yaani sio wewe mwalimu wa history, lakini ukikaa unasema ah, physics ni somo moja kali sana. Ukisema physics, ina maana unamfanya mwanafunzi aone history sio somo na physics ni somo. Ina maana wewe hakikisha kwamba history inaona somo kubwa kuliko wale wengine yote, yani kama anarukaruka. Ila history ni somo la maana. Pia kwenye biashara yako hakikisha kwamba hata kama umezidiwa, mfanye mteja aone kwamba chako ni bora kama cha yule kule au kimepita cha yule kule. Hii itamfanya mteja ni mtu ambaye yani just psychology tu ndio inaumata pale. Utaweza kumteka na kumfanya awe ni loyal kwako. Pia cha mwisho, respond quickly to their issue. Mteja anaweza akaja na issue yake, bwana, kwenye hii poster labda au kwenye hii swala fulani umekosea sehemu fulani. Ukikaa siku nzima haujajibu, mimi naona haujali au haukei, lakini anajibu, anatuma hapo hapo, ukijibu hapo hapo anaona kwamba wewe muda wote upo kwa ajili yao. Kwa hiyo hii itafanya apate hii kuona ipokea kwako. Hiki pia ni kitu cha muhimu sana, use positive and negative reinforcement. Reinforcement inataka kufanana kidogo na punishment, lakini hii ni tofauti. Reinforcement una add kitu fulani ambacho hiko kinaenda kuondoa kitu fulani katika vitu vya shida. Hii ni reinforcement, una increase yani, na hii reinforcement inasaidia kuongezeka au kutokea mara kwa mara kwa tabia fulani. Kwa mfano, nilikuwa na mwanafunzi anaitwa Zuhura, shule hiyo hiyo na form 2 hiyo hiyo nini Chamazi. Yeye alikuwa hakuna mtihani ambayo nikijumlisha mitihani yake yote ana wastani unaofika hata 10. Yule msichana hakuwa afika wastani wa 10, maana kujumlisha history, Kiswahili anapata 5 2, yani alikuwa ni tunasema sijui nani ni bogus tuseme kwa namna hiyo. Alikuwa sasa, nilipofika pale nikawa kila siku nilikuwa natoa mtihani, natoa maswali matatu. Asubuhi natoa swali moja la mada ambayo ninaifundisha siku hiyo. Jioni natoa maswali mawili ambayo maswali mawili hayo moja watasahihishana wenyewe kwa wenyewe, namchagua mtu namsahihishia, moja nawasahihishia mimi hapa. Sasa nilivyokuwa natoa vile, kila anayekuwa mwisho nilikuwa natoa zawadi, na wa kwanza natoa zawadi. Wa mwisho nilikuwa nampa mandazi 10 ya walimu ambao tunakula walimu kwenye mesi, nampa yeye wa mwisho. Wa kwanza nilikuwa nampa mandazi mawili. Tulivyokuwa tunaanza ikawa inaonekana kufeli ni sifa. Anakula mandazi 10 ya mwalimu. Baadaye watu wakaanza kumcheka sasa. Ah, ile sifa ya mandazi ikawa tena sio sifa, ikawa sasa kuwa ni vice versa. Kula mandazi ikaonekana kama ni kejeli.
Sasa kila siku anakejeliwa yeye, sababu ni kila siku inatokea naye. Unakula mandazi mpaka una akinai yani. Ah bwana, mimi ngoja ache kula mandazi, ngoja mandazi yawe mtu mwingine. Hiyo ikasababisha yeye aanze kuperform. Nikampata wa mwisho mwingine, ambaye huyo wa mwisho sasa hakuwa na wastani wa mbili tena, alikuwa na wastani wa juu, kwa sababu alikuwa anaanza sasa kushindana, kila mtu anataka kuwa wa mwisho, kwa sababu mandazi hayakuwa tena ni matamu tena, ila mandazi yalikuwa ni kejeli kwa kila mwanafunzi. Sasa hii ni reinforcement. Lakini ingekuwa punishment, ningekuwa umekuwa mwisho, bakora bakora, namfanya mwanafunzi asipende na ile somo, ila yani afanye kama nampush, lakini sio kwa mapenzi yake. Cha mwisho, to cultivate post service connection. Umefanya huduma na wateja, mumemalizana, una create group WhatsApp ambayo mnakuwa mna share mara kwa mara. Sisi walimu tuna kitu kinaitwa alumni, yaani unakuwa unamtambua mwanafunzi wako ambaye alipitia kwenye shule yako. Hii inasaidia kumfanya mwanafunzi hata akikaa, ah, shule yangu ile, shule yangu, inasababisha hiyo kupata au kuwasifia watu wengine ambao hawaifahamu waweze kuijua hiyo shule au biashara yako na kukuza watu wengine waweze kujua zaidi. Natumai kwamba kutokea leo kwa haya machache ambayo tumesoma katika mengi tunaweza kuwin customer loyalty kwetu. Asanteni.
Asante sana Brother Jega.
Nilifanya nenda haraka haraka.
Ndio, Mheshimiwa mgeni rasmi.